Huwa kinafanya kazi kwa kufuata ilani kama ilivyo sheria. Hakimu hawezi kaihukumu kesi kwa mawazo yake kichwani, huwa anatumia vitabu vya sheria. Hii ndiyo sheria ya chama. Wasikudanganye mtu yoyote kwamba naweza kaleta mawazo tofauti na yaliyomo humu akayafanyia kazi. Kwa hiyo huyu ndio mwanasheria wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, ninakukabidhi ilani kwa yale yote utakayofanya unukuu ndani ya kitabu hiki. CCM oye! Haya, mgombea, karibu sana.
CCM oye! Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana wenzangu, mambo vipi? Wakina mama mpo? Wakina mama mnaweza? Wakina mama mnaweza? Kwa sababu awamu hii ni shuka kwa shuka. Wanaweza kwenye shuka hawa? Wakina mama mnaweza? Makofi ya mdomoni basi. Wakina baba mpo? Wakina baba mpo? Unguruma basi hapo mlipo. Kwa sababu wakina mama wanapata kiburi, nafikiri kwa sababu wanawezesha huko nyumbani, au sio? Wazazi wangu mpo? Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, asa asa nani? Wewe unaweza kumpata peke yako. Ndugu zanguni, kwa jina naitwa Godfrey Miti, ni mgombea udiwani kata ya Buseresere, ni mgombea ambaye ninatetea tena nafasi yangu kwa awamu nyingine. Binafsi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kunisaidia na kutusaidia kwa pamoja safari tuliyoianzisha miaka 5 iliyopita, na sasa tumefika hapa na leo tunasimama mbele yenu kuomba tena ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi kuendelea kusimamia yale ambayo tulitakiwa tuyamalize. Nitumie fursa hii kukipongeza chama changu, chama ambacho kimeniamini. Niwapongeze pia na wagombea wenzangu, tulikuwa 15, lakini chama kiliona mimi pia nastahili kuendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kunipa ridhaa tena kwa mara nyingine niweze kuja kwenu wananchi, ili niweze kuja kuomba kula na Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola. Malengo ya vyama vyote duniani ni kuendelea kushika dola na kuisimamia serikali. Hakuna chama kilichoanzishwa ambacho hakitaki kusimamia serikali. Vyama vyote vinatamani visimamie serikali, hata kama havina uwezo wa kusimamia serikali, lakini vinatamani visimamie serikali. Unajua siku zote mzigo mzito unapobebwa na mtu mwenye nguvu, mtu anauona ule mzigo ni mwepesi, anaona kazi ni nyepesi kwa sababu imebebwa na mwenye nguvu. Chama cha Mapinduzi kinayo nguvu ya kuweza kutuletea maendeleo. Ndugu zangu, mimi nimekuja kuambia tena, hakuna chama kingine kinaweza kikatuletea amani na maendeleo tofauti na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinao wazee, Chama cha Mapinduzi kinao viongozi, Chama cha Mapinduzi kinayo ilani. Ilani ni mkataba kati ya wanaochaguliwa na wanaochagua. Tunayo ilani nzuri na bora kabisa, na leo tumekuja kuinadi mbele yenu, na mimi naomba mnipe ridhaa, kwa sababu chama kimesema kitayatekeleza yale. Kuisimamia serikali ni kwamba serikali inatakiwa itekeleze ilani, kwa sababu tutakapopata uongozi ni kwamba wananchi wameridhia ilani tulionayo, wajibu wetu sisi ni kuisimamia ilani. Ndugu zanguni, mambo mengi yameongelewa na watangulizi wangu hapa. Mimi hata nikirudia narudia tu, lakini tunayo ya kusema, yapi ambayo tumeyafanya, yapi tunatarajia kuyamalizia. Ndugu zanguni, Buseresere mnaijua miaka 15 iliyopita. Kitu cha kwanza ambacho chama kiliniagiza na tumekitekeleza kwa asilimia 100 ni kuhakikisha kwamba wanabuseresere wanaishi kwa amani na utulivu katika maeneo yao. Kwa sababu Buseresere hakuna aliyekuja Buseresere kwa bahati mbaya. Kila mmoja amekuja hapa alistahili kufanya kile anachostahili kufanya bila kuvunja sheria. Lakini Buseresere, ndugu zangu, ya miaka 5 iliyopita Buseresere ilikuwa haina amani, nyinyi ni mashahidi. Iko formula wengine wakiitumia watawanye ili watawale. Walitamani Waislamu wasichangamane na Wakristo.
Walitamani vyama vingine visichangamane na CCM, lakini leo mimi nimekuja kuomba kura kwa vyama vyote. Leo nimekuja kuomba kura kwa dini zote. Ndio maana tunasema maendeleo hayana chama. Tutakapotengeneza maendeleo ni kwamba kila chama kitanufaika. Wengine tuliwapa ridhaa miaka 15, wameweza kutuongoza katika kata hii, lakini tunaweza tukapima kwa kazi walizozifanya. Lakini sisi tumefanya kazi miaka 5, kazi na matokeo makubwa mmeweza kuyaona, na ndio maana tena tunasimama kifua mbele kuja mbele yenu na kuendelea kuomba kura ili tuweze kukamilisha yale ambayo tulistahili kuyafanya katika kata ya Buseresere. Buseresere oye!